Mwenyekiti wa Baraza la Vijana Taifa Hamisi Rashid Kheri Makoti amesema serikali ya awamu ya 8 imekuja kwa lengo la kufanya kazi ili kuleta maendeleo kwa Zanzibar. Mwenyekiti huyo amesema hayo wakati wa ziara yake ndani ya wilaya Kati, eneo la Shehia Chwaka, mkoa wa Kusini Unguja, wakati alipotembelea wananchi wa shehia hiyo wanaofanya kazi ya uvuvi katika bahari ya Chwaka. Amesema lengo la ziara yake ni kuwahamasisha vijana wote ndani ya Zanzibar ambao hawako tayari kufanya kazi na kuwataka waanze kuondokana kabisa na fikra hizo ili kufanya kazi kwa kujiletea maendeleo yao binafsi na taifa kwa ujumla.
Kwa hiyo bado tutaendelea na ziara yetu. Lengo letu kuhamasisha vijana nchi nzima waendelee kufanya kazi, kwa sababu sio nyie tu watu wa Chwaka, wako watu hapa Zanzibar, na hiyo ukweli tumefanya utafiti huko mjini, watu wanavaa kata K na wananisikia sasa hivi huko, na mimi ndo mwenyekiti, ndo dhamana hapa, nitaulizwa hata kwa Mungu, wanavaa nini kata K au wanaamka saa 4, mama tunaomba chai. Sasa lengo letu wale watu wote sisi watusikie kwamba tunawahamasisha sasa hivi sio wakati wa kulala. Tunaamini kuna vijana hapa Chwaka wanafanya kazi nzuri za uvuvi, lakini pia wana changamoto, na hizi changamoto nchi yetu tunafahamu ilikuwa na mawaziri. Sasa mimi kama msemaji wa vijana naangalia changamoto zilizopo katika maeneo, halafu tunazisikiliza. Sisi tuna uwezo wa kuzifikisha mahala popote, ikiwa kwenye halmashauri, ikiwa kwenye maeneo mengine. Kwa sasa na sisi tunataka vijana wenzetu sasa hivi waache ule utaratibu wa kulala lala. Mtu una kazi, huna kazi, hakikisha unakwenda kutafuta kazi, hata kama kazi ya kawaida kawaida inakupatia shilingi 100 unarudi nayo nyumbani.
Baadhi ya wananchi wa eneo hilo wametaja baadhi ya changamoto zao ambazo ni pamoja na kuiomba serikali kuwapatia soko la uhakika, kwani soko la sasa halitoshelezi mahitaji yao, na pia kuwawezesha vyema katika kazi yao ya uvuvi pamoja na kulifanyia kazi suala la upatikanaji wa maji safi na salama katika eneo hilo.
Na swala langu lipo pamoja tu, au jambo lipo pamoja tu kuhusu maji. Chwaka kwa ufupi napata tabu maji. Na mheshimiwa mwakilishi kabla ya uchaguzi alitiwa katika kipindi cha TVZ akasema kwamba maji Chwaka alhamdulillah na hivi, lakini kwa ufupi bwana maji hamna. Na wakilishi wanafika huko na bwana huku kwa kuja chini hawaji. Kwa tuna hawashuki, wako huko juu tu.
Hawashuki
Sasa ndio tunataka sisi wao wanashuka huko chini.
kwenye viti. Hiyo safi, nimeipenda hiyo.
Wawe wanasema, wawe wanafuatilia. Kwa ufupi tunapata tabu maji, hakuna Chwaka.
Tumewaambia kwenye uchumi wa buluu kuwa tutasaidiwa vyombo vya kwenda nje. Unaona? Uvuvi wa ndani tushaumudu, samaki wanakaribia kwisha, lakini ni neema Mwenyezi Mungu, ye mwenyewe ndo anajua. Tumeambiwa kuna vikapu 7, ndo kwanza kimoja tunotumia, lakini kwa humu ndani samaki ishakuwa wahaba. Uchumi wa buluu unasema kuwa tutasaidiwa nje, lakini wengi waliopita, kaanza Salimini alituambia tutavua papa nje, kaja Amani tutavua papa nje, kaja Sheni katuambia tutatelea vyombo. Yupo huyu wa sasa anatuambia vile vile, yeye kanatuambia kuna uchumi wa buluu. Je, uchumi huu wa kimaneno tu au kweli ni hilo litaendelezwa?
Nimekuelewa sana, nimekuelewa vizuri sana, nimekuelewa vizuri mzee.
Si hapa tulipo na miaka 60 sasa, na mimi na miaka 60 na nishachoka kuvua, na hasa kwenda kwenye mtumbwi ule kusimama sasa siwezi. Mtumbwi ukisha kula wimbi ule sasa mie nguvu sina, ingawa na vijana pembeni wananiokota. Sasa ikawa ni hili lilosemwa la uchumi wa buluu kwenda nje
Litatekelezwa vipi swala lako?
litatekelezeka vipi?
Asante, asante mzee. Sijasema lolote, lakini mimi nampongeza mzee kwa sababu kanyoosha. Kwa hiyo hili swala mzee, tunachoahidi sisi kama vijana, kwa sababu jana tulikuwa na kipindi cha Choea ZBC, kwa sababu vijana sasa hivi tunafunguka. Watu walikuwa na matumaini mengi kama haya yako mzee, lakini sasa umetuambia watatekeleza vipi? Sasa hii ni kazi yetu sisi tunaichukua. Wazee, mwenyekiti wa wilaya mzee anasema tutatekeleza vipi uchumi wa buluu. Kwa hiyo hili swala hili kwanza lishafika mzee, maana hapa tuna vyombo vya habari hapa, watazifikisha wenyewe hapa kwa mheshimiwa rais na mtu mwingine kwamba Chwaka watu wana wasiwasi, inawezekana mnazungumza tu maneno mengi.
Na washazungumza na nyinyi, mshatukatisha tamaa. Hilo tutalichukua, lakini tutalifanyia kazi.
Akitoa shukrani kwa niaba ya vijana wa Chwaka, Ali Khatibu Othmani juu ya ujio wa mwenyekiti wa baraza hilo, amesema wanamshukuru sana mwenyekiti huyo kwa kufanya ziara katika eneo lao kwa lengo la kuwapatia vijana elimu ya kuwa na ari ya kufanya kazi, pia na kutoa ahadi kwa niaba ya vijana kuwa elimu hiyo walioipata wataifanyia kazi ili kwenda sambamba na kasi ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 chini ya Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Tunamshukuru mwenyekiti kwa kuja kututembelea sasa sisi vijana, kwa kutupa elimu na kutufahamisha jinsi vya maisha yanavyoenda, jinsi gani vya kuishi, tusilale tena. Na ahidi tutafanya kazi kama vile alivyotuambia mwenyekiti, ili tu vijana tuamke, tusiwe vijana wa zamani tulalalalala. Twende sambamba na kasi ya Dr. Mwinyi.
Nikiripoti mimi Sadam Saif, Zanzibar Cable TV Media.